Namna ya vile Bwana Ruto anafanya ngine ni kinyume ya sheria na katiba. Mahakama imekuwa ikitoa uamuzi, yeye anasema yeye hataheshimu uamuzi, lakini yeye mwenyewe ni mtoto ya mahakama. Si ni mtoto ya mahakama? Si mnakumbuka Bwana Chebukati? Chebukati si ndio weka yeye pale? Si tulienda kwa mahakama, sivyo? Mahakama tulipeleka ushahidi ya kutosha ya kuonyesha kwamba hii haikuwa sawasawa. Tukaungwa mkono na makamishnas wanne, walikuwa makamishna saba, wanne walisema hii matokeo ya Bwana Chebukati ni rongo, watatu ndio walikubaliana na yeye. Lakini sasa mahakama ikatoa uamuzi, ikatusi sisi, sio? Tukasema hatukubali, lakini tunaheshimu. Sisi tunaheshimu. Sasa Bwana Ruto akaapishwa, si akaapishwa, alikuwa nafikiri sisi hatuko wanaume. Kama tungesema la, kungeendelea, tungesema Wakenya mtoitoke yote kila mahali, kungeendelea? Si hakungeendelea, sivyo? Kwa hivyo sasa tunasema Bwana Ruto lazima aheshimu mahakama. Tunaambia.